Huyu anachati ameweka miguu kwenye ukuta wa kule, mwingine ameloweka kwenye dishi. Mtoto naye ana simu yake anaangalia YouTube. Kwa ndani unaweza kufikiri watu wamelala, kumbe ni saa 2, kila mtu yuko busy. Amen. Alafu nakutana na walimu kanjanja fulani waliokosa kazi ya kufanya, utasikia unapopita mbele ya mume wako usivae madera, usivae magauni ya ajabu ajabu, tembea tu namna fulani hivi. My friend, kama ndoa ingekuwa ni kutembea uchi mbele ya mume wako, makahaba wote wangekuwa na ndoa, makahaba wote wangekuwa wameolewa, makahaba wote wasingeachika. Kumbe kinachokamata ndoa sio kutembea uchi mbele ya mume wako, ila roho ya unyenyekevu na kumweka Bwana mbele kwenye familia yenu ndio itafanya familia iwe salama kwa jina la Yesu Kristo. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Unaigiza kanisani, umekazana likarama sendele makori kanisani, unaonekana kabisa unanena kwa lugha, alafu kwenye ndoa yako kanjanja tu. Ongea na jirani wako, jirani yako mwambie achana na maigizo. Mzee mwambie hiyo waachie wakina Kanumba. Mwambie wewe kuwa halisi. Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho. Na anasema na Mungu anawatafuta watu halisi ili wamwabudu. Ukikuta Biblia inasema Mungu anatafuta mtu halisi, maana yake kuna mtu feki. Oh my God, yes. Sasa changamoto, ukikuta kuna mlokole halisi, ujue kuna mlokole feki. Ukikuta kuna mzee wa kanisa halisi, ujue kuna mzee wa kanisa feki. Ukikuta kuna shemasi halisi, ujue kuna shemasi feki. Na kuombea kwa Mungu wewe usiwe feki wala familia yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Usiishi maisha ya kuigiza, kataa roho ya hasara kwenye maisha yako. Ukiimba imba kutoka moyoni, ukiomba omba kutoka moyoni, ukitumika tumika kutoka ndani ya moyo, usiigize. Wangapi mnanielewa vizuri? Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wengi tunakwama, wengi tunaishia njiani kwa sababu hatupendi kudharauliwa, hatupendi kukanyagwa, hatupendi kuvunjiwa heshima. Lakini kuna kiwango ili twende, kuna kiwango ili tumuone Mungu. Lazima tukubali kuna wakati tudharauliwe. Haukuanza wewe, alianza Yesu. Kuna mahali ni